Mtazamaji wa Miki TV, usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa.
Imekuwa ni kitu cha kawaida sana kuelekea kwenye michuano mikubwa ama kwenye mchezo mkubwa ambao unaenda kuwakutanisha majiant, mchezo ambao una hisia kubwa kwa mashabiki mbalimbali na wadau wa soka kuona wachezaji wakiibuka na kutoa ahadi ama kuzungumza mambo mengi zaidi kuelekea kwenye mchezo huo. Bana, tumeshuhudia michezo mingi, wakina Bakari Nondo Mwamnyeto amezungumza kwa upande wa Dar es Salaam Young African, Dickson Job, Ibrahim Bacca, Mudathir Yahya, Abbas, Maxi Mpia Nzengeli, Pacome Zouzoua, Aziz Ki. Lakini leo hii ni zamu ya mchezaji mwingine. Hivi unadhani atakuwa ni nani ambaye atakuwa ametoa ahadi kuelekea kwenye mchezo ujao wa dabi ya Kariakoo? Hapo unamzungumzia Clatous Chota Chama, mwamba wa Lusaka, mchezaji ambaye ametokea huko nchini Zambia na baadaye akajiunga na Simba Sport Club na sasa hivi amejiunga na Dar es Salaam Young African akiendelea kuwatumikia kwenye dirisha kubwa mpaka sasa hivi. Clatous Chota Chama ni moja kati ya mchezaji ambaye tangu akiwa Simba Sport Club ametumikia kwa misimu mingi sana, lakini kwenye michezo ya dabi amefunga goli moja tu. Goli lenyewe ilikuwa ni ushindi wa timu ya Simba Sport Club bao 4-1 dhidi ya Yanga kipindi hicho, magoli ya Simba yakifungwa na Clatous Chota Chama, Luis Miquissone, akifunga pia Mzamiru Yassin pamoja na Fraga Vieira. Wakati huko upande wa Yanga goli pekee la kufutia machozi lilifungwa na Feisal Salum Abdallah Feitoto akiwa anatumikia hao wanajeshi wa kijani na manjano wanaotokea mitaa ya Twiga na Jangwani. Bana, unataka kujua nini ambacho Chama amekisema au ametuma salamu gani kwa Simba? Pengine amezungumza kuwa Chama endapo kama atapata nafasi anatamani kufunga kwenye mchezo huo ili kuweza kuwafurahisha mashabiki. Hajali kuhusu wapi alipotoka, bali anachojali ni wapi alipo na kazi yake ni nini, ni kucheza mpira, kutengeneza nafasi na kufunga magoli. Kwa hiyo kama ikitokea atawazibu Simba Sport Club itakuwa ni habari nzuri sana kwa mashabiki wa Yanga, lakini atakuwa ametonesha kidonda kwa mashabiki wa Simba Sport Club. Je, Clatous Chota Chama atafanikiwa kufunga goli? Kumbuka kwenye mchezo wa mwisho Chama alitengeneza goli baada ya kuingia sabu na kupiga faulo ambayo golikipa Kamara akairudisha katika eneo la kuchezea na Max Nzengeli akapiga, lakini bahati mbaya Kapombe akaokoa, lakini mwisho wa siku Kevin Kijili akapachika goli akawa amejifunga. So Clatous Chota Chama atafanikiwa kufunga raundi hii, tunamwachia kocha, atamwanzisha ama hatamwanzisha, atafunga au hatofunga. Tusubiri tarehe 8 Machi tuone nini kinakwenda kujiri kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa. Huku ni Musa Kamara, huku ni Clatous Chota Chama, nani kufunga goli? Ulikuwa nami Dr. Miki kwenye Miki TV.